Ifuatayo ni taarifa kwa umma inayohusu asasi mbalimbali zilizoomba kutoa elimu ya mpiga kura na nyingine zimeomba kuwa watazamaji wa uchaguzi katika uchaguzi huu mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka 2020. Tume ya Taifa mwaka jana mpaka Januari mwaka huu ilitoa matangazo ili kuziruhusu asasi mbalimbali ambazo zilikuwa zenye nia ya kutoa elimu ya mpiga kura na watazamaji kuleta maombi yake. Mwitikio ulikuwa ni mzuri mkubwa sana. Asasi mbalimbali zimeleta maombi yao na tume imepitia kwa kina na imefanya uchambuzi na kubaini kwamba asasi 245 zinazo sifa za kuweza kutoa elimu ya mpiga kura katika uchaguzi huu wa Oktoba mwaka 2020. Lakini asasi nyingine 97 nazo zimeweza kupata kibali cha kuwa watazamaji katika uchaguzi huu wa mwaka 2020 utakaofanyika Oktoba. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kutoa elimu ya mpiga kura, lakini pia kuratibu asasi zinazoomba kutoa elimu ya mpiga kura, na pia inawapa mwongozo hizo asasi ambazo zinakuwa zimefanikiwa kutoa elimu ya mpiga kura. Sasa asasi zilizoomba kutoa elimu ya mpiga kura zilikuwa ni nyingi, lakini kama nilivyokwisha kusema hapo asasi 245 ndio zimefanikiwa. Na pia asasi zilizokuwa zimeomba kuwa watazamaji wa ndani nazo zilikuwa nyingi, lakini asasi 97 tu ndio zimepata kibali. Asasi nyingine zimeshindwa kukidhi vigezo na masharti yaliyokuwa yamewekwa katika maombi yao. Kwa mfano, asasi nyingine zimesajiliwa katika masijara tofauti. Wasajili wapo aina mbalimbali. Kwa mfano, kuna BRELA, tunayo RITA, tunayo Wizara ya Mambo ya Ndani, tunayo Wizara ya Afya. Hizi zote zinasajili taasisi mbalimbali, asasi mbalimbali. Sasa unakuta kwa mfano kampuni imesajiliwa na BRELA wakati inapaswa kuwa imesajiliwa na Wizara ya Afya, au kampuni imesajiliwa na Wizara ya Afya au Wizara ya Mambo ya Ndani wakati inapaswa kusajiliwa na Wizara ya Afya. Kwa hiyo changamoto kama hizo ambazo sheria zinazuia nazo zimeangaliwa. Lakini pia asasi nyingine zimeshindwa kukidhi masharti, kwa mfano kupeleka taarifa ya matumizi ya fedha na shughuli zao katika msajili ambaye anawasajili. Lakini pia wengine malengo yaliyopo kwenye katiba zao ni tofauti na malengo haya ambao wameomba kufanya hiyo kazi. Lakini pia baadhi ya hizi asasi zimeomba kutoa elimu ya uraia wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi haihusiki na elimu ya uraia bali inahusika na elimu ya mpiga kura, lakini pia watazamaji. Kulikuwa na changamoto nyingine, kwa mfano baadhi ya asasi hizo zimeonekana kutokuwa na ofisi, lakini pia asasi nyingine hizo zimeonekana kabisa kutokutimiza masharti ambayo wanapaswa kuyatimiza. Kwa maana hiyo, tume baada ya kuwa imekaa, imefanya uchambuzi, na katika kikao chake cha leo tarehe 29 mwezi wa 6, tume imeridhia asasi 245 zipewe fursa ya kutoa elimu ya mpiga kura kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hizo asasi ambazo zimepata hiyo fursa zitapata barua zao kuanzia leo, kesho na kuendelea, lakini pia kupitia njia ya tovuti ya NEC ambayo ni www.nec.go.tz, lakini pia katika vyombo vya habari kuanzia leo hii na kesho. Na asasi ambazo zitakuwa hazikupata taarifa hiyo basi zitakuwa zimeangukia katika vigezo hivyo ambavyo nilivyovitaja hapo juu. Na kuna asasi 97 za watazamaji wa ndani nazo zimepata kibali nao watapewa barua. Lakini tume imetoa angalizo kwamba asasi zile ambazo zimepata vibali basi zisitumie hicho kibali kushare na asasi ambazo hazikupata vibali kwa sababu hazikukidhi vigezo. Na hizi asasi ambazo zimepata vibali zitaitwa hapa tume ili kupewa mwongozo wa namna watakavyoanza taratibu zao, walete ratiba zao ambazo watazitumia katika kutoa elimu ya mpiga kura au watazamaji, lakini pia kuleta orodha na ya majina ya watakaoshiriki, lakini pia kuleta taarifa za vyanzo vya fedha zao watakavyozipata na jinsi watakavyozitumia.